Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Nape Nnauye amekemea na kutoa onyo kwa wale wanaosambaza video fupi ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zenye maudhui yenye viashiria vya ushoga na usagaji na kuleta taharuki kwa wananchi, huku akisema kuwa kwa yeyote atakayesambaza maudhui hayo basi hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Waziri Nape ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Mudi TZA.
TCRA imeendelea kufuatilia maudhui yanayochapishwa kupitia mitandao ya kijamii na vituo vya utangazaji nchini ili kujiridhisha kuwa maudhui yanayotangazwa yanaendana na sheria, kanuni, miongozo ya utangazaji, lakini kikubwa na maadili ya Kitanzania. Kwa ujumla wake, anga letu la mtandao, yani cyberspace, katika nchi yetu liko salama kwa sasa. TCRA wapo kazini kuhakikisha kuwa tunaendelea kuwa salama. Hata hivyo, kunapotokea kwamba kuna maudhui hasi na yanayokiuka sheria, TCRA huwa inachukua hatua stahiki kwa wanaohusika kwa kushirikiana na vyombo vya dola na hasa jeshi la polisi. Na hapa nisisitize, kazi ya TCRA haihusishi ukamataji wa wahalifu, bali uchambuzi wa matishio na hali halisi ya cyberspace yetu. Aidha, TCRA imekuwa ikiendesha kampeni maalumu za kuelimisha umma kuhusu matumizi sahihi ya mawasiliano ili kuleta maendeleo pamoja na athari zinazoweza kujitokeza endapo mawasiliano ya mtandao yatatumika vibaya. Leo nimesema niwaite ili niweze kutoa maelezo kwa wananchi kuhusu video fupi, yani clips, ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zenye maudhui yenye viashiria vya ushoga na usagaji na kuleta taharuki kwa wananchi, hasa kwa wale wapendao kudumisha utamaduni na maadili ya Kitanzania. Na mtakumbuka hii imetokea mara kadhaa, inaingia mtandaoni, watu wanasema kuna hizi video zinarushwa na vituo vyetu vya utangazaji. Tunajaribu kufuatilia, tunaelimisha, vinarudia tena. Video hizi pia zimekuwa zikituhumu vyombo vyetu vya utangazaji kurusha aina hiyo ya maudhui. Mara nyingi watumaji wanazituma wengine kama vile wanatahadharisha jamii, lakini kwa kufanya hivyo wanashiriki kusambaza taarifa hizo. Unaona, wanazitengeneza, wanazituma, bana wazazi mjihadhari. Sasa katika kujihadhari wanatuma na maudhui yenyewe. By doing that wanasambaza haya maudhui. Utandawazi wa habari kupitia mitandao ya kijamii umefanya utengenezaji, uandaaji na usambazaji wa maudhui usiwe na mipaka, hivyo kuwezesha wananchi kupokea habari kutoka sehemu yoyote duniani ili mradi uwe na kifaa stahiki cha kupokelea habari hiyo. Vifaa hivyo ni kama simu janja, yani smartphone, kishikwambi au tablets, kompyuta mpakato, yani laptops na kompyuta za mezani. Watanzania wengi kwa sasa wanamiliki vifaa hivi kwa ajili ya kupata au kutuma habari. Sasa utandawazi wa habari umetuwezesha kupata habari mbalimbali zinazosaidia jamii yetu katika shughuli za kijamii na kiuchumi, au habari hasi zinazobomoa maadili yetu. Kwa hiyo katika hili kuna ambazo zinasaidia, lakini kuna ambazo pia zinabomoa jamii yetu. Kwenye ulimwengu wa utandawazi wa habari, mmiliki wa kifaa nilivyovitaja hapo juu anatakiwa awe ni mtu mwenye kuzingatia maadili kwa kuweza kuchagua habari ipi ya kupokea na kuituma kwa wenzake kwa ajili ya kuwahabarisha au kuburudisha na kuelimisha, au habari ipi haifai kutuma kwa wenzake kwa kuona kwamba itabomoa maadili yetu badala ya kujenga. Hivi sasa kupitia teknolojia ya habari kumekuwa na maudhui ya mtandaoni yanayotazamwa kwa kulipia. Sio yote yanapita kwenye vingamuzi vyetu. Mengine mtu analipia huko mtandaoni kwenye mifumo mbalimbali kama vile pay per view, video on demand na mengineyo, ambayo mtazamaji hulipia maudhui hayo kwa kutegemea kile anachotaka. Uwepo wa huduma hizi ambazo zinapatikana popote ulimwenguni zinatufanya kupokea utamaduni, mila na desturi kutoka sehemu mbalimbali duniani kupitia picha jongefu au video tunazoangalia mtandaoni baada ya kulipia. Hata sisi Watanzania tuna nafasi kubwa, this is the positive side of it, tuna nafasi kubwa ya kutengeneza, kuandaa na kusambaza maudhui yetu popote ulimwenguni na kuweza kutangaza utamaduni wetu, mila zetu na desturi zetu za jamii yetu. Siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio mengi ya taarifa zinazosambazwa na baadhi ya watumiaji wa mtandao ya kijamii zikionyesha hivyo viashiria. Hizo picha ukiziangalia, na nyingi ni zile ambazo zinahusu watoto, katuni za watoto zinazungumzia sana kuna maudhui yanayoonyesha na kwa kweli kushabikia ushoga na usagaji, na imekuwa ikileta taharuki kubwa kwa jamii yetu. Baadhi ya hizo clip zinatuhumu kwamba maudhui hayo kama nilivyosema yanarushwa na vyombo vyetu ambavyo tumetoa leseni. Lakini baada ya ufuatiliaji wa karibu uliofanywa na TCRA kuhusu video hizo zilizokuwa zikisambazwa, imedhihirika kuwa kwa kupitia utandawazi wa maudhui duniani, baadhi ya watazamaji wa maudhui ya kulipia mtandaoni wamekuwa wakitazama aina ya maudhui hayo, na baada ya kuzitazama wanapolipia wenyewe wanasambaza kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo umma wa Watanzania, kwamba ni mtu amekwenda amelipia, baada ya kulipia ameangalia, anakata vipande vidogo vidogo vinatumwa kwenye mitandao yetu ya kijamii na hasa haya magrupu ya WhatsApp na mengine. Sasa nataka kuchukua nafasi hii kwa kweli kutoa onyo kali kwa yoyote anayesambaza maudhui hayo ya aina hiyo kwa jamii, kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote anayehusika. Na niendelee kusisitiza kwamba kuyasambaza hayo maudhui, na sasa hivi tuna kanuni ambazo zinashughulika pia na maadimini kwenye haya magrupu. Vizuri sana mtu nataka kutoa wito kwa Watanzania, ukitumiwa maudhui hayo yafute badala ya kuyasambaza, kwa sababu katika kujifanya kwamba tunatahadharisha wazazi, tunayasambaza sana, na matokeo yake tunaharibu jamii yetu na kwa kweli tunafanya makosa. Nataka niwasisitize kusambaza maudhui hayo, hata kama nyuma yake panaonekana pana nia ya kutoa tahadhari, kwa kweli ni kuyasambaza na ni kufanya makosa. Nataka kuwaomba Watanzania, kuanzia hapa tutachukua hatua kali kwa yoyote anayesambaza bila kujali kama usambazaji wake ndio huu ambao unasemwa wa kuwaelimisha watu. Ukikutana na maudhui ya namna hiyo, ili tuyakomeshe kusambaa kwake, yakitumwa kwako vizuri kuyafuta badala ya kuyasambaza. Lakini nichukue nafasi hii kuwaomba wazazi, walimu na walezi, tuwalinde watoto wetu. Teknolojia nzuri, lakini ikitumika vibaya tutajikuta tumeharibikiwa. Sasa hizi hatua tutachukua kwa wanaosambaza, lakini pia hatutasita kuchukua kwa maadimini ambao maudhui haya yanatumika kwenye magrupu wanaoyaongoza, kwa sababu tunaona kama ni jambo linataka kuanza kuzoeleka hivi. Kimsingi anga letu la mtandao bado liko salama, tumeendelea kusimamia. TCRA kupitia kamati yake ya maudhui wameendelea kufanya kazi nzuri ya kusimamia kuhakikisha tuko salama. Na sisi kama nilivyosema, kazi ya TCRA itakuwa ni kufanya uchambuzi, kuwapata wanaosambaza, halafu tukiwapata tunavikabidhi vyombo vinavyohusika. Tutatenda haki kwenye kushughulikia jambo hili, watu wapelekwe kama ni mahakamani na wapi watashughulikiwa, ziko sheria zake, nisingetamani kuzipitia hapa, lakini niwahakikishie kwamba sheria zipo na adhabu zake ni kali, sio ndogo. Lakini hata vyombo vitakavyohusika, kwa sababu bado viko na vyombo pia, kama kuna chombo kitahusika, tutachukua hatua kali sana. Sisi vyombo hivi vya hasa TCRA tutatrack tu. Unajua kumpata mtu anayetuma video ni kazi rahisi sana. Moja ya jambo moja sana dogo ambalo watu wana na hasa vijana wanajisahau sana. Teknolojia inaacha alama. Yaani hamna mahali utamove hivi ukamove usiache alama. Yaani kama kuna kitu ni rahisi kutrack ni teknolojia.
Mtu akishatuma hivi ni rahisi kumjua ametumaje. Kwa hiyo mimi ninadhani salama ni wewe kufuta. Don't forward to anyone. Kuna wakati palikuwaga na kampeni nzuri hapa ya futa delete kabisa. Wewe ukipata futa delete kabisa. Achana nayo. Hiyo ya kumripoti tutashughulika naye sisi, kwa sababu akishatuma mahali hivi tutampata tu. Hiyo isikupe tabu. Usije na wewe ukawa sehemu ya waliotuma. Kwa sababu unaweza ukatuma. Ndio hii tunadhani kuna watu wanajifichia kwenye nia njema kwamba mimi nilikuwa naelimisha. Hiyo sio kazi yako. Ukitaka kuelimisha usiforward, andika message, sema jamani kuna maudhui yanasambazwa hayafai. Lakini ukiforward na hiyo video yenyewe, kwa sababu naziona watu wanatumiana kwenye magrupu. Ukisha forward maana yake na wewe umeshiriki kusambaza. Ili tukomeshe kusambaa, tuache kuzituma. Bora hata kama unataka kuwa alert, basi andika message, jamani kuna maudhui yanasambaa tunadhani yana shida. Lakini ukiyatuma tu na wewe unaingizwa kwenye chain hiyo. Na hapa nimelisema hili makusudi ili tutakapoanza kuwazoa watu wasilalamike. Kwenye magrupu huko maadimini nani, be careful. Nimelisema, nimetoka mwenyewe kusema ili tutakapoanza kuwazoa, wapo ambao tumeshawa high mark kusambaza haya mambo. Tutakapoanza kuwachukua, tunataka jamii isipate taharuki. Tunataka tukomeshe hili jambo. Kwa hiyo sasa, ili usiwe sehemu kwenye hiyo cheni ya kukamatwa, tunaomba usisambaze.